Naam, hujambo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja tukiwa hapa katika dimba la Sokoine Mbeya kwa ajili ya kushuhudia mtanange wa siku hii ya leo, ikiwa ni raundi ya pili ama raundi ya 16 mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa chini ya udhamini wa NBC, na matangazo haya utayapata hapa hapa kupitia Henge TV. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali na matukio kuelekea mtanange wa siku hii ya leo, wenyeji Mbeya Kwanza FC wakiwakaribisha Mtibwa Sugar kutoka Morogoro. Na ikumbuke kuwa Mbeya Kwanza mechi ya mwisho alicheza mechi ya mwisho Mbeya Kwanza alicheza huko katika dimba la Benjamin William Mkapa, alicheza dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, na mtanange ukamalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mbeya Kwanza. Na katika upande wa Mtibwa Sugar alicheza katika uwanja wa Manungu Tuliani akiwakaribisha wananchi ama Young Africans Yanga, na mtanange ulimalizika dakika 90 kwa Yanga kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Na siku hii ya leo tunaendelea katika raundi ya pili na ikiwa ni raundi ya 16 Ligi Kuu Tanzania Bara katika dimba hili la Sokoine Mbeya, wenyeji Mbeya Kwanza wakikaribisha Mtibwa Sugar. Matangazo haya utayapata popote pale ulipo. Nikusihi sana subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange huu wa siku ya leo tunapokuletea matangazo haya ya moja kwa moja, ikiwa ni simulizi za sauti dakika 90 zote utapata kuzisikia hapa hapa kupitia Henge TV. Na ukiangalia katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa Yanga anashikilia nafasi ya kwanza akiwa na alama 39, akifuatiwa na Simba akiwa na alama 31, Azam ana alama 24, Namungo nafasi ya 4 akiwa na alama 24, Mbeya City nafasi ya 5 akiwa na alama 23, Geita Gold akiwa nafasi ya 6 akiwa na alama 21, Kagera Sugar alama 20 akiwa nafasi ya 7, Polisi Tanzania nafasi ya 8 akiwa na alama 19, nafasi ya 9 KMC akiwa na alama 19, Coastal Union alama 17 akiwa nafasi ya 10, Dodoma Jiji nafasi ya 11 akiwa na alama 17, Biashara United nafasi ya 12 akiwa na alama 15, Ruvu Shooting ama Barcelona ya Tanzania alama 15 wakiwa nafasi ya 13. Mbeya Kwanza ambao wanashuka dimbani kwa siku ya leo dhidi ya Mtibwa Sugar wakiwa na alama 13 nafasi ya 14 wakifuatiwa na Mtibwa Sugar wenyewe na alama 12 wakiwa nafasi ya 15, wakifunga mkia Tanzania Prison akiwa na alama 11 nafasi ya 16. Ukiangalia katika msimamo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara utagundua kuwa ukiangalia Mbeya Kwanza na Mtibwa Sugar wanafuatana nafasi ya 14 nafasi ya 15 wakiwa wamepishana alama moja. Ukiangalia leo wanashuka dimbani katika dimba hili la Sokoine, nani ataibuka mshindi? Nani ataibuka mbabe kwa upande wake Mbeya Kwanza au kwa upande wake Mtibwa Sugar ambaye ametokea kuchezea kichapo katika dimba la Manungu Tuliani dhidi ya wananchi. Vivyo hivyo katika upande wa Mbeya Kwanza ametoka kuchezea kichapo raundi ya 15 katika dimba la Benjamin William Mkapa ambapo alicheza na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club na kuibuka na kichapo kuchezea kichapo cha bao 1-0. Na tupo hapa kwa ajili ya kukuletea mtanange huu wa siku hii ya leo. Matangazo hayo utayapata popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Cha kufanya tu ungana nasi popote pale ulipo kwa kusubscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo. Ukiangalia kikosi katika upande wa Mbeya Kwanza wanapasha mazoezi mepesi mepesi kwa ajili ya kujiandaa na mtanange wa siku hii ya leo, kujiweka fiti dakika 45 za kipindi cha kwanza ili kuweza kuwakabili wababe kutoka Manungu Tuliani ama kutoka Morogoro mji Kaso Bahari. Vivyo hivyo katika upande wa Mtibwa Sugar ukiangalia kikosi kinafanya warm up ama mazoezi mepesi mepesi kwa ajili ya kujiandaa na mtanange wa siku hii ya leo kuhakikisha kuwa wanachukua alama tatu katika dimba hili la Sokoine dhidi ya Mbeya Kwanza. Mashabiki Wamejitokeza kwa namna yake kuisapoti Mbeya Kwanza kuhakikisha kuwa haishuki daraja na vivyo hivyo inajizolea alama tatu dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini hivyo hivyo katika upande wa Mtibwa Sugar mashabiki ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuisapoti timu yao kuhakikisha kuwa inasalia ligi kuu Tanzania bara, wapo wamejitokeza kwa namna yake wakiwa na shamra shamra, wamesafiri kutoka Morogoro mpaka Mbeya kwa ajili ya kuisapoti timu yao kuhakikisha kuwa inajizolea alama tatu na kujiweka vizuri katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Prediction lineup ya kikosi kinachoanza cha Mbeya Kwanza kwa siku ya leo dhidi ya Mtibwa Sugar, namba 1 ni Kadedi, Miza, Chuku, Mwasote, Msonjo, Majagi, Onana, Mwasimba, Kiombo, Jamal pamoja na Edgar. Kikosi kikiwa chini ya usimamizi wa mwalimu mkuu ama kocha mkuu Maka Mwalis. Katika upande wa substitution ama wachezaji wa akiba namuona Abasi Makemwa, Shoji, Mbise, Mpepo, Kapeta, Hifadhi, Koba pamoja na Mwajanga. Hicho ndicho kikosi prediction lineup ya kikosi cha Mbeya Kwanza kitakachoanza kwa siku hii ya leo dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja huu wa Sokoine Mbeya kwa ajili ya kukabili walimamiwa hawa kutoka Morogoro. Vivyo hivyo katika upande wa Morogoro, prediction lineup ya kikosi cha Mtibwa Sugar ama walimamiwa kutoka Morogoro, namba 1 ni Kisubi, goalkeeper namba 1 ambaye ameweka katika goalkeeper ambaye ameweka katika kulinda hiyo milingoti mitatu ni Jeremia Kisubi, namuona Kanoni, Sultani Masai, Ame, Manyagi, Makanga, Saidi Ndemla, Mayanja, Kihimbwa pamoja na Baraka Majogoro. Na katika upande wa substitution, kikosi hiki kikiwa chini ya usimamizi wa kocha mkuu Salum Mayanga. Katika upande wa substitution, golikipa namba 2 Kado, namuona Isa Dickson Majogo, namuona Chota Kiziwa, Ismail Kibaya, Bobani pamoja na Ziga Masabo. Na mpaka hapo mtazamaji na msikilizaji, tutakuletea matangazo hapa hapa kupitia Henge TV, ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara raundi ya pili ama raundi ya 16, wenyeji Mbeya Kwanza dhidi ya Mtibwa Sugar kutoka Morogoro. Na matangazo hayo utayapata popote pale ulipo, lakini pia unaweza kudondosha ujumbe wako mfupi ama ukaweka komenti yako hapo chini kuweka utabiri wako, nani ataibuka mshindi katika mchezo wa siku hii ya leo, aidha Mtibwa Sugar ama Mbeya Kwanza, wenyeji hawa kutoka hapa jijini Mbeya. Yote hayo unaweza kuweka nani ataibuka mshindi, nani ataibuka kifua mbele. Tuwekee ujumbe wako hapo mfupi ama weka comment hapo yako fupi, tutaweza kupitia hapa hapa Henge TV pindi tu tutakapoanza kukuletea matangazo ya moja kwa moja tukiwa hapa katika dimba la Sokoine Mbeya, na matangazo haya utapata mbashara kabisa moja kwa moja. Na timu ndio hivyo zikiwa zinajiandaa kuingia dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kabla tuja kuletea matangazo ya moja kwa moja, tunapata break fupi tuweze kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja kuhakikisha kuwa haukosi chochote kinachoendelea katika dimba hili la Sokoine Mbeya, Mbeya Kwanza dhidi ya Mtibwa Sugar raundi ya pili ligi kuu Tanzania bara.